Kupitia setting hizi zinazokwenda kukuelekeza utaweza kujifunza kuifanya simu yako iweze kukaa na chaji muda mrefu, ama kama si muda mrefu zaidi, lakini ibalance kiasi inachokaa chaji kwa sasa. Amini, setting ninazokuelekeza kama unatumia smartphone hadi sasa, ukizifanya simu yako itakaa chaji zaidi na zaidi. So utaweza kunishukuru kwa hiki ninachokwenda kukuelekeza. Lakini kama hujasubscribe, tafadhali nipe zawadi hii ya kunisubscribe kwa channel yangu, endelea kusubscribe alafu pia share na marafiki. Usisahau kucomment chini ya video hii. So kupitia setting hizi utaweza kupata action ambayo itakufanya uenjoy zaidi na simu yako ikiwa na chaji kwa muda mrefu zaidi. Asante, twende tukaone. Kwanza kabla hatujaendelea na hizi process, tutambue kwamba matumizi ya simu yanategemea betri yako. Betri ikiwa na power zaidi ndipo unaweza kupata matumizi mazuri zaidi, lakini pia unaweza ukajikuta una betri nzuri lakini haufanyi yale unayohitaji yote kwa wakati kwa kuhofia kuisha chaji haraka kwa simu yako. Lakini pia kuisha chaji haraka kwa simu yako ni kwamba kunasababishwa na matumizi makubwa unayofanya katika simu yako. So huenda kuna baadhi ya matumizi wewe huyafanyi, lakini bila kutambua hivi vitu ni kwamba yenyewe inakuwa yanajiendesha yenyewe katika simu yako. Cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuweza kurefresh simu yako ili iweze kufanya matukio upya, ama kuweza kufuta kumbukumbu za simu yako zinazoifanya. Kwa mfano, sasa hivi hapa kwenye simu yangu ukiangalia kuna vitu nimevifungua hapa, kama haya mafaili nimeyafungua fungua. Umeona eh? Let's say sasa hivi nafungua na mafaili kama YouTube, umeona, halafu then nafungua mafaili kama let's say TikTok. Ni mafaili maarufu ambao watu huwa tunayatumia sana katika simu zetu. So kama tunatumia mafaili mengi katika simu yetu, lakini baada nimeshaingia TikTok nimemaliza vitu vyangu, mimi sija close TikTok kuifunga, nimetoka tu. Kuna kutoka na kufunga. Kufunga ni kule kucancel, alafu unakuja kwenye hizi taarifa hapa unaifuta. Yaani hizi taarifa baada ya kubonyeza button hii huku ndio unapata hizo taarifa. So mimi nimetoka bali sijaifunga. Kuna kufunga na kutoka. So tuelewane kwenye hivyo vitu viwili. So tukienda katika setting kwenye simu yangu, tafuta sehemu imeandikwa battery. Tunaingia katika setting hapa. Kwenye setting tafuta sehemu imeandikwa battery. Tukija katika battery itatupa statistics ya vitu ambavyo tumevifanya na vinakula chaji yetu kwa muda mrefu. Umeona? Baada ya kufungua hapa inanionyesha kwamba YouTube ni namba moja, inapiga 10% ya chaji yangu katika simu yangu. Namba mbili ni TikTok ambayo nimeifungua inapiga chaji 9% ya simu yangu, kwamba kila dakika zinapokatika inakuwa inamaliza hii chaji kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia inafuatia ni file la calls, yani ninavyopiga na kupigiwa ndio ile file inayofuatia kuongoza kula chaji kwenye simu yangu. Hizo zote zingine ni kawaida, hizi WhatsApp, Facebook na nini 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 vyote ndio vinakuwa ni kawaida. So cha kutokea kufanya ni kuwa una close. Kwa mfano kama hii YouTube umeona hapa imekaa, unatakiwa kuja kufanya ni kuja ku close haya matukio uliyoyafanya huku. Kama hii TikTok una swipe, unafuta ili kuweza kuendelea na matukio mengine. So mpaka hapo utakuwa kidogo unaongeza kiasi cha betri yako kukaa muda mrefu zaidi. Lakini pia si hapo tu, ukishafuta hayo matukio, cha kutakiwa kufanya tena ni kuingia katika simu yako sehemu imeandikwa power. Hapa katika sehemu ya power utagusa hii power. Ukishagusa power, hapa juu kuna sehemu imeandikwa battery saver mode. Hapa utatakiwa uwashe battery saver mode. Ukishawasha battery saver mode, itapunguza hii mwanga wa simu yako. Kwa mfano huu mwanga nimeongeza mpaka mwisho, lakini hapa ni wa kawaida. So nikienda nikizima battery saver mode, utaona mwanga unaongezeka. So hakikisha kama hauzimi battery saver mode, hakikisha backlight ya simu yako inakuwa kawaida. Shida uweze kuona kutokana na muda huo unaofanya kazi simu yako inatumika. So zaidi ya hapo ukiwasha hapa itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ina balance mwanga unaotakiwa kufanya. So nakushauri usave battery saver mode. Ukishaiweka hapa imeongeza masaa ya ukaaji katika simu yako, kwa sababu tukija tukiwasha inakuwa ina muda mwingi zaidi. Kwa mfano tukiwasha hapa, kwa unaona hapa kuna sekunde zinapungua. Sasa hivi inakaa masaa 7 nikiizima. Umeona hapo nimeizima inakaa masaa 7 na dakika 5, lakini nikienda nikiwasha hii power saving mode inaniambia itakaa masaa 8.32. So nimeongeza lisali moja mbele. Lakini si hapo tu, kuna sehemu imeandikwa power management. Unagusa power management, Kwenda kurefresh matukio uliyoyafanya. Kwa mfano hapa power management, yani inaonyesha kwamba TikTok baada ya kuifungua ilitumia spidi ya betri ambayo ni asilimia 33 ya betri yangu ilikuwa inatumiwa na TikTok. So kuweza kuziondoa hizi utakiwa uguse.